Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Tumaini Televisheni, kama ilivyokuwa ada, ukiona kipenga hicho hewani, basi ujue kabisa Nyota ya Mwanamke tayari iko hewani, imeanza. Leo tutakuwa na mada yetu kama ilivyokuwa ada. Katika Nyota ya Mwanamke tunakutana na wanawake mbalimbali, tunaweza kuzungumza juu ya mada mbalimbali. Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba jamii inakwenda vile ambavyo inapaswa kwenda, na pale ambapo tumekengeuka basi tunarekebishana, mambo yanakuwa mazuri. Mimi naitwa Eva Anthony Kazimoto, naitwa Woman for Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa mazuri. Leo tutakuwa na mada ambayo inasema nafasi ya mwanamke katika uwekezaji wa ndani. Tunaposema nafasi ya mwanamke katika uwekezaji wa ndani, upi? Uwekezaji wa ndani tunamaanisha katika nchi, katika nini? Uwekezaji huu unaweza kuwa kibiashara, kiuchumi, kivyovyote vile, lakini mwanamke ana nafasi gani katika swala zima la uwekezaji wa ndani ya nchi? Kuna wengine wanawekeza nje ya nchi, lakini sisi tutaangazia zaidi leo katika swala zima la uwekezaji wa ndani ya nchi. Ili kujua haya na mengine yote mengi ambayo tajiri katika kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke, basi endelea kubaki na sisi. Tayari kina mama wako hapa. Habari za leo?
Nzuri.
Ukiona tu sura zao unajua kuna kitu leo. Leo kuna namna, leo kuna mambo ndani ya Nyota ya Mwanamke hapa. Uwekezaji. Unafahamu uwekezaji ni upi tunaozungumzia? Kuna namna gani ya uwekezaji? Ni njia zipi ambazo zinapaswa kufuatwa ili tuweze kuwekeza? Na pia ni nini matokeo hasa ya uwekezaji? Endelea kubaki na sisi. Karibuni jamani.
Asante.
Moja kwa moja tukielekea kwenye mada yetu ambayo inahusiana na nafasi ya mwanamke katika uwekezaji wa ndani. Hebu kwanza tufahamu tunaposema uwekezaji tuna maana gani katika uwekezaji?
Mimi kwa kuanza naona uwekezaji kwa tafsiri rahisi, naweza nikasema uwekezaji ni kuweka kwa ajili ya kuweza kuzalisha. Kwa mfano, unaweka pesa ili iweze kuzaa zaidi. Yumkini umepata kutokana na biashara au unafanya kazi, umepata kutokana na mshahara wako kile kipato, basi ukatenga sehemu ya kile kipato ulichokipata kwa ajili ya kuweza kukiwekeza ili kiweze kuzaa zaidi. Mimi naweza nikasema kwa kifupi utafsiri ni hiyo.
Okay. Karibu mwingine.
Tunamshukuru Mungu sasa hivi kwamba nafasi ya uwekezaji kwa mwanamke imekuwa ni kubwa, kwa sababu mifumo sasa hivi kama inaenda kuachia kwamba sasa hata kama mwanamke alionekana mnyonge hawezi kuwekeza, kwamba elimu zimetolewa, fursa zimetolewa. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo sasa hivi wa kuzalisha, kumiliki mali, kumiliki ardhi. Elimu kubwa tunapata, tumeona watu wamefika mbali zaidi kwa kuwa tamaduni zetu sasa hivi zimekubali kwamba wanawake sasa ni watu wanaweza kuwekeza, na serikali zetu nazo zimetupa fursa kubwa zaidi ambazo nazo wanawake wameweza kuwekeza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba uwekezaji kwa sasa, nafasi ya mwanamke ni kubwa, sababu tunaona mifano mingi wamewekeza wanawake sasa hivi, wamewekeza kuanzia chini mpaka ngazi za juu. Ukienda mitaani wanawake wanamiliki bajaji, wanamiliki bodaboda, wanamiliki mashamba, wanamiliki magenge. Yaani wanawake wanaenda mbio kiasi kwamba hata ule wajibu wa kimungu nao pia sasa tunaona kama tunaenda kuutelekeza kwa sababu ya ile nafasi. Yaani tunaiona sasa ni mbio kwamba wote tunakimbizana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba sasa hivi mwanamke ana nafasi kubwa katika kwenye familia yake, kwenye taifa na kwenye jamii kwa ujumla, anaweza kuwekeza.
Okay, mwingine karibu.
Asante, na mimi siko mbali nao. Naona kwa kweli wanawake tumepata mwanga mzuri. Na mwanga huu tulioupata natamani tuendelee kuutumia vizuri ili tuweze kusonga mbele katika uwekezaji. Na ukiangalia asilimia kubwa akina mama wanafanya kazi kubwa mno, na ukiingia kwenye maofisi sasa hivi akina mama wana nafasi kubwa na wanafanya vizuri.
Kwa hiyo tuendelee kufanya vizuri, tusirudi nyuma. Na ukiangalia hata kwenye masherehe wanaopika chakula kizuri, mapambo ni wakina mama. Sijai kuona mwanababa ambaye ameenda kupamba au kupika chakula, ni wakina mama, kwa sababu tumeachiliwa, tumekuwa huru. Kwa hiyo tunafanya mambo yale ambayo ni mazuri na yanayopendeza. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kina mama tunaweza na tutaendelea kujifunza mpaka tufanye makubwa zaidi.
Asante sana mtangazaji, tunashukuru kwa kweli, fursa zipo kama wanavyosema wenzangu, fursa zipo za uwekezaji, lakini kwenye uwekezaji huko huko fursa zipo, ila vikwazo nafikiri ni mitaji. Sisi tuko kwenye vikundi, unakuta tuko kwenye vikundi mbalimbali, inatokea labda fursa kwenye serikali, unatakiwa kukopa. Ili ukope unatakiwa uwe na kitu, si ndio? Uwe na kitu ili dhamana yako.
Dhamana yako.
Sasa vikwazo vinavyokuja hapa, natakiwa tushikane labda watano watano. Je, mimi nakuamini wewe Kazimoto? Hapana, jibu ni hapana. Mimi simwamini dada Justina wala simwamini dada Zilia. Ina maana kikwazo kinaanzia hapo. Ili tuweze kupata hela lazima muwe na akaunti benki na muwe watano watano, na namna kushikana, kila mtu ana nafsi yake. Je, we ni mwaminifu katika kuchukua ile hela? Kwa hiyo vikwazo vimekuja hapo, watu wanataka kuwekeza, ila vikwazo ni viko kwenye nini? Mitaji. Watu wanataka kupanua sana wigo, fursa zipo nyingi. Mbona watu wanafuga kuku, watu wanalima, watu wameacha mpaka miji yao, wameenda mikoani kwa ajili ya kuwekeza kwenye kilimo, kwa sababu kilimo sasa hivi fikiria kinavyolipa.
Sana.
Kilimo kinalipa sana. Viazi vilifika mpaka 120,000 mpaka 130,000. Debe la mahindi linafika mpaka 25, sasa hivi 20 Njombe. Hebu fikiria tuko wapi? Kilimo kinalipa, lakini shida niko kwenye nini? Mitaji
Na kwenye mitaji tunapataje mitaji? Lazima tuingie katika vyama vya kukopa.
vya kukopa.
Utakopa,
Tunakopaje sasa? Ndio lazima muwe vigezo na masharti vinazingatiwa, muwe na akaunti benki na muwe watano watano. Hizo ndo pesa za serikali ambazo zinakubalika kwa wanawake, 50%. Ndo hizo, lazima mshikane watano watano. Au watano watano. Je, mimi nakuamini wewe?
Na tumeona watu wengi wanaingia katika tabu kubwa ya kutokurejesha kwa wakati, na mwisho wa siku sheria za vikundi zinasema kwamba kwenye kikundi chenu
Sikuamini.
tunabebewa vitu vyake,
asipolipa mmoja
Mnafungiwa,
mnalipa.
mnafungio.
wanafungiwa mpaka ile hela watu wapige simu nyumbani ziletwe utolewe.
Hela ije.
Sasa ile changamoto hiyo ndio changamoto kubwa ya kwenye biashara. Fursa zipo, shida iko kwenye mitaji. Mimi mwenyewe ni shahidi, nimeshaenda na serikali, hata kama wataniangalia watu wa serikali za mitaa pale Kimara, nimeenda kama kiongozi wa vikoba na karatasi zangu tulishafuatilia kipindi cha nyuma, tukawa hatuna moyo. Baada ya kusema jamani, hela zipo, njoni mchukue, tukaenda ni serikali ina hela nyingi, mko wapi?
Serikali ina hela nyingi.
Njooni mchukue, hela zipo. Kufika pale nilivyosikiliza, ndugu mtangazaji, nilirudi nyuma kidogo, maanake nikaona hivi vigezo na masharti vinavyozingatiwa, kushikana watano watano, kila mtu ana familia yake, kila mtu ana shida zake nyumbani kwake.
Vigezo na masharti vilivyoshinda.
Tukaamua kurudi nyuma kidogo, nikasema ngoja tuache vitu vitulie.
Kwa hiyo wanawake tunatamani sana katika kuwekeza,
Sana
Ndio
lakini mazingira.
ya uwekezaji
mifumo, yani kwamba serikali imetoa fursa, lakini zile fursa bado hazijafika huku chini. Kama ni elimu bado haijafika huku chini. Kwa mfano, wanawake wengi waliowekeza huku chini, tumewekeza katika vitu vya kutengeneza. Tunatengeneza batiki, tunatengeneza sijui karanga, tunatengeneza nini, lakini unakuta kwamba elimu, kwa mfano labda nataka nitengeneze batiki, ni lazima nijue rangi ni kiwango gani, ama hicho kitambaa kizuri nitakipata wapi. Na viwanda vyetu unakuta havitengenezi vitambaa vizuri, ukitengeneza inakuwa labda huwezi tena kutoka nje, kwa hiyo soko linakuwa nini, linakufungia. Sasa katika uwekezaji changamoto inakuwa ni hiyo kwamba labda pamoja kwamba na nia nzuri serikali imetuwekea tunawekeza kwamba hatujalala, lakini kuna vitu ambavyo ni lazima serikali sasa itufanyie. Kwa mfano wenye vitu wa mitaa wanatufahamu kule mitaani, wanajua kabisa huku kuna vikundi, kuna huyu anatengeneza karanga, huyu batiki, huyu anamiliki hivi. Tuweze sasa kuwa na masoko ya kuuzia hizi bidhaa za kina mama kila wilaya. Yule mwenyekiti wa serikali za mtaa aweze kuelewa kwamba katika mtaa wangu kuna vikundi vingapi na vinatengeneza nini.
Wapeleke hapo.
Kwa hiyo tukienda wilayani tunakuta kuna soko letu, lakini mpaka sasa kwa mfano kama Dar es Salaam soko unalikuta liko hili moja, liko Machinga Complex.
Moja.
Sasa halitoshi kupeleka bidhaa zote pale za aina tofauti tofauti. Ningefikiri labda mfumo sasa nao wa kutengeneza wa masoko urekebisho, ili vitu vinavyotengenezwa navyo viuzwe visibakie nyumbani. Hali kadhalika na wale walimu ambao wanatakiwa kuwafundisha kina mama wawe wengi, washuke chini huku mitaani kuweza kuwaelekeza, kama unatengeneza pilipili utaweka hivi, utaweka hivi. Viwanda vinavyotengeneza vitengeneze labda material ambazo safi, hata ukitengeneza akija Marekani ananunua, akija Mwingereza ananunua. Watu waelimishwe kupata hivyo vitu vya kisasa, labda kuna barcode, kuna TBS, kuna TFDA. Huyu mama huku chini bado wanaojua mpaka sasa ni wachache, na ukizingatia sisi kina mama takwimu zinaonekana kwamba tuko wengi, lakini sasa kazi kubwa inatakiwa ni nini? Elimu ishuke chini kabisa, mtu ajue kama ukitengeneza lazima uwe labda na barcode, uwe na TBS, uwe na kibali kutoka TFDA ili hichi kitu chako unachokizalisha kiende mbali zaidi, kwa sababu tunaona vitu vya Kichina vinakuja na havina ubora.
Ni kweli.
Viko hapa, vimetokaje kule kwao kufika hapa, lakini vya kwetu sisi vinakwamia hapa, vinakwamia tu mtaani.
Siku mbili vimeharibika. Tukafika hapa njiani.
Kwa hiyo sasa hicho nacho ni changamoto ambayo ikishughulikiwa kwa kweli tutaenda mbali zaidi.
Mwingine?
Mimi naona nichangie pia hapo kwenye alivyosema dada Zelia hapa, kukosekana kwa taarifa mwafaka na sahihi kwa walengwa inatakiwa sana, kwa sababu mimi naweza nikasema pia huo inaweza kawa ni mtaji mmojawapo, kwa sababu ili uweze kuwekeza pia mara nyingi unatakiwa uwe una taarifa, ujue unataka kufanya nini na hicho kitu utakipata wapi, upate taarifa zote za msingi.
Kwa wakati, kwa walengwa.
Unataka kuwekeza labda kwenye kama alivyotolea mfano kilimo, lazima uwe una taarifa zote za msingi ambazo unazihitaji kuhusiana na hicho kilimo.
Kilimo labda.
Ni bidhaa gani, ni mazao gani ambayo utalima, utatumia utaalamu gani, una wataalamu uwe nao waweze kukupatia. Lakini naona bado kuna shida, unakuta yule anayetaka kuwekeza ndo anahitaji tena kutafuta taarifa. Nilikuwa nafikiria kungekuwa kuna mazingira wezeshi ambayo yanawezesha taarifa zipo, unajua ndio serikali yetu imejitahidi sana kuwa na vyombo mbalimbali ambavyo viko kwa ajili ya kutoa taarifa za msingi zote zinazohusiana na uwekezaji, lakini bado mimi naona katika ngazi za chini, level ya chini huku kwa mama ambao ndo wanaanza, bado inakuwa kidogo wako mbali, inakuwa mbali.
Ziko mbali na mwananchi.
Kwa mfano tu mama yuko pale mtaani anataka kuanzisha hata atengeneze hata batiki, Mungu amemjalia kipaji cha kuweza kuwa mbunifu wa kutengeneza maua mbalimbali, design tofauti, anaweza akatengeneza batiki yake. Je, anajua aanzeje, afanye nini? Mpaka akatafute labda kwa afisa biashara au kwa mama maendeleo amsaidie pale katika kikundi chao, amwambie amlete.
Kwamba
Lakini kulikuwa kuna mfumo mzuri ambao unasaidia taarifa za msingi, anajua anazipataje, inakuwa ni rahisi zaidi na atawekeza sahihi na itaweza kumsaidia, italeta na tija. Baada ya muda mfupi utamuona ameendelea mbele. Lakini vinginevyo, kwa sababu amekosa taarifa za msingi, ataenda alafu baada ya muda mfupi atagundua umekosea hapa, anajikuta amerudi. Kama ni mtu anakata tamaa mapema, anakata
Ameshakata tamaa.
Amekata tamaa.
tamaa, anaachana na hicho kitu. Ndio shida ambayo mimi naiona.
Na kukata tamaa ndio kuko kwingi. Kwa mfano sasa hivi hii imefika hii mwezi wa ngapi huu?
Ndio.
Wa tano, wa tano. Unajua kuku wa broiler wametafuta sana.
Kuko na upepo na baridi.
Kulikuwa kuna upepo na baridi. Sasa ile kipindi cha
Hata mayai yalikuwa na shida.
Ni kama hamna.
mayai yamekuwa ya shida.
Sababu mzalishaji ni kuku na kuku ashakuwa na shida.
Sasa sasa kuku hawa wale walikuwa wanafuga, walifuga wakawa wengi, watu wakakata mtaji.
Umeona? Mtaji umekata. Mtaji umekata.
Mtu unamwitia kuku, ishafika muda wa kutoa, hapatikani mteja. Mama wa watu mtaji umekata, anapata wapi tena mwingine?
Umekata.
Wamekaa kimya. Unapiga mama fulani, una kuku? Hapana, nilipumzika kidogo. Fulani unapumzika, nilipumzika kidogo. Watu wakaanza kutafuta kuku mtaani. Kwa nini wanatafuta kuku mtaani?
Hatari.
Kwa sababu wale mama walikata misingi. Wakati wa kuku wakiwa wana soko, kuku hawapatikani. Unaenda kutafuta hata vifaranga vyenyewe, utaweka kuku
Hamna.
Oda miezi.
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 Wakati yule ambaye yuko karibu na mtangazaji hapa anajua kabisa nitapata kipindi saa fulani, ninaweza nikafanyiwa mpango. Mwenzako kila siku unaona anatoa kuku hawa anaingiza hawa, anatoa kuku hawa anaingiza hawa, anatoa kuku hawa.
Sawa.
Tatizo ni nini? Mtaji. Je, ungekuwa na hela nyingi, ina maana ungekuwa umeweka hela nyingi, ukitoa kuku hawa ile ishasogea tayari, unaweka tena. Yaani kwa kweli tatizo mimi naona bado ni mitaji.
Mtaji na taasisi za kifedha sasa zimechukulia ule unyonge wa kina mama ambao kwenda yani kuwafanyia kama na wao ni mitaji yao, kwamba hata ukienda kukopa riba ndio hiyo imewekwa ya wanasema ya kausha damu sasa hivi.
Ni kubwa kubwa.
Umeona eh?
Kausha damu.
Imekuwa ni riba ya kausha damu. Kwa hiyo hata unapokwenda kuzalisha ni kwamba unaizalishia nini? Taasisi ya fedha. Umeona? Ashukuriwe Mungu, serikali imetoa hiyo 50% za manispaa, lakini tuko wengi, tuko wengi sana. Ningefikiri labda serikali ifikirie sasa kuangalia hawa watu wa chini namna ya kuweza kuwawezesha ili wainuke kwa riba nafuu, kwa sababu hizi taasisi za kifedha kwa kweli zinatuangusha, yani zinatutumikisha kwamba hata mwanamke ukiwekeza haufiki mbali, ndio ukipata changamoto tu nani uwekezaji umeisha, inabidi ukae tena chini uanze upya mpaka kuja kuinuka.
Uwekezaji umeisha.
Sasa ndio ile kwamba mpaka uwezeshwe. Umeona? Sasa hii ufike mahali sasa changamoto hizi za kuwezeshwa ziishe, tuweze wenyewe kwamba
Na changamoto za kuwezeshwa mimi nakataa.
Okay, tutarudi, tutarejea tena tukapate mapumziko mafupi, tutarejea. Hii ni Nyota ya Mwanamke, tukapata mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Endelea kubaki na sisi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Watoto wangu wapendwa sana, naomba katika maisha yenu, tunaposema vimungu vingine ni chochote kile ambacho kinakuchukua muda wako zaidi ya Mungu au kabla ya Mungu. Kwa hiyo waombe sana Mungu wenu awe wa kwanza, yaani daima Mungu kwanza, liwe liwalo, mengine yote baadaye. Pesa baadaye ni nzuri, lakini baadaye, marafiki baadaye, sijui nini baadaye, yote baadaye. Mungu kwanza. Ukifanya hivyo, kipaimara chako na ubatizo wako utakuwa na maana sana. Ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha yako itakuwa na maana sana. Na hilo naomba wengine wote mnaonisikiliza mkumbuke hilo. Mmebatizwa, mmepata Roho Mtakatifu, mmepata kipaimara. Naomba Mungu awe kwanza.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Naam, mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka hewani kipindi ni Nyota ya Mwanamke, nakutana na kina mama mbalimbali ambao wamethubutu, wameweza na wanazidi kusonga mbele na wanakushirikisha na wewe katika yale ambayo wanadhani yataweza kukusaidia. Leo tuna mada yetu ambayo tunajadili hapa ni kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika uwekezaji wa ndani. Tumeona mengi yameweza kuzungumzwa. Sasa tayari tumeshaona kuna tatizo mazingira, elimu na imekuwa ni changamoto. Tunafanya nini ili tuweze kutoka hapa tulipo ili tuweze kufanya vile tunavyotamani kuwekeza kama wanawake wa Kitanzania?
Mimi kwa kweli ninachotamani sana kama kina mama wa Kitanzania, kwanza uaminifu. Tutakapokuwa na uaminifu tutasonga mbele sana. Umekopa pesa au ndo kama hivi mnakuwa na watu watano, muwe waaminifu kwenye kikundi.
Kundi.
Kama tumekubaliana kwamba tumekopa hii pesa na sisi tunatakiwa tufanye mradi wetu uwe ni mkubwa, tuweze kuwekeza katika taifa letu la Tanzania, kama hivi labda kutengeneza batiki ambazo ziko ndani ya kiwango. Tukiwa waaminifu, labda tumeenda kwako, tumekuja kwako Kazimoto, tunaomba utukopeshe milioni 1. Kwa uaminifu tukachukua ile pesa tukazalisha vizuri na tukauza, tukarejesha ile pesa. Mimi sidhani kama tutashindwa kutoka. Shida kubwa inakuwa ni uaminifu. Tunakuwa na mambo mengi. Tukikopa pesa haturudishi kwa wakati. Kwa hiyo huwezi kupata tena msaada wa kusaidia kupata pesa kuendeleza na mradi wako, kuendelea na mradi wako. Lakini ukiwa mwaminifu, mimi na imani utawekeza vikubwa zaidi.
Nataka kuongeza hapo vile vile tuwe wabunifu.
Ubunifu na nidhamu ya utunzaji fedha.
Ubunifu, kwa sababu mara nyingi utakuta kitu ameona mama fulani anafanya labda shughuli fulani na yeye anaenda kufanya hiyo hiyo, mnakuta wote mko kwenye kitu kimoja.
Ubunifu na nidhamu.
Kwa hiyo ule lazima tuwe wabunifu.
Hamtoki.
Fursa ni nyingi, yaani tusilale wakina mama katika shughuli zetu, tuangalie fursa ambazo zinatuzunguka na tuwe waaminifu na wabunifu, na vile vile tuzifanye kwa viwango ili zipate soko biashara zetu na tuweze kutoka.
Mimi naona hapo pia kunahitajika kuwepo na usimamizi mzuri, lakini usimamizi mzuri unatokana na jinsi ambavyo mlivyoitengeneza, mlivyochora ramani yenu ya uwekezaji. Ninaamini zaidi katika kabla hujawekeza lazima uwe umechora ramani kwamba nitafanya nini, kitahitajika nini, gharama yake itakuwa kiasi gani, nitafanyaje, ninahitaji taarifa gani, nizipate wapi, vitu kama hivyo vyote unahitaji uwe umeviweka. Naweza nikasema kwamba niwe na mpango kazi na mpango biashara wa ile shughuli ambayo nataka kuiwekeza. Nianze toka mwanzo. Na hata kama tunafanya kwa kikundi, basi tuwe wote tuna dira moja, tuwe tuna mchoro mmoja ambao tumeweka pamoja, tumekubaliana tunafanya nini. Tunaenda kukopa benki au tunaenda kukopa kwenye kikoba milioni 5. Tunajua kabisa kwamba hii milioni 5 tumeenda kuikopa, tunakuja kuiwekeza kwenye 1, 2, 3, tunaiona kwenye mpango wetu wa biashara kwamba kuna hitajiko la hela kiasi fulani, kiasi fulani. Na inakuwa rahisi hata kwenye kuisimamia kwamba mtasimamia na wote tutakuwa wasimamizi wazuri, kwa sababu tunajua kabisa tumechukua milioni 5, katika hii milioni 5 tunahitaji kiasi fulani kwa ajili ya kitu fulani. Hatuwezi kuchukua. Nakumbuka dada Justina amesema tuwe tuna uaminifu. Uaminifu utatoka pia kwenye ule, kila mmoja atakuwa mwaminifu kwa sababu tunafuata ule mpango kazi tulivyokubaliana, na ndivyo biashara yetu au uwekezaji wetu unavyotutaka kwamba tuzingatie kitu gani tunatakiwa hela. Sasa inafika wakati labda kwa mfano ni mradi wa kuku, imefika kipindi tunatakiwa wachanjwe. Kama hatukuwa tumeweka mipango mwanzo kwamba tutakuwa na uwekezaji wa kufuga kuku wa nyama, watahitajika kuchanjwa. Hela ya pesa kwa ajili ya kununua chanjo inajulikana na tayari tunazo taarifa sahihi kutoka kwa mtaalamu wetu kwamba kuku wakifikisha kipindi fulani wanatakiwa wachanjwe.
Chanjo.
Kwa hiyo tutazingatia, tutafuata, tutafanya.
Na mpaka kutoa kuku wiki hizo ngapi wanakula chakula kiasi fulani.
Inatakiwa wamepata chanjo gani, na gharama zake ziko. Sasa sijui tutachekesha kwamba mwenzetu nani Haruna utachukua hela wakati hela ilitakiwa ndo ikachanje. Kipindi cha kuchanja kuku wewe ndo umeshachukua hiyo hela. Kwa hiyo bado tutakwama. Nilikuwa nasema bado naamini katika kuwekeza lazima pia tuwe na mpango, tuwe tuna dira ambayo inatuongoza ili tuweze kwenda vizuri. Na ninaamini kama tutaweza kuwa na mipango mizuri tangu mwanzo, tukaweza kupata taarifa zote sahihi, basi usimamizi unakuwa rahisi. Tunapokuwa tunaendelea kufanya shughuli zetu za uwekezaji au kama ni mradi unafanya huku unaendelea kufuatilia, inakuwa rahisi hata kuusimamia. Huwezi kushtukia tu ghafla papu umesha collapse, kuku amekufa bandani, huna taarifa, unashangaa. Hapana, tayari utaanza kuziona dalili na utajua kwamba shida ni nini.
Dada Kazimoto ulivyosema hivyo ni hiyo ni kweli.
Changamoto.
Saa nyingine watu tunaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu kwa mfano mimi na mume wangu wote ni wafanyabiashara wa duka, lakini kila tunapofunga duka jioni lazima unaweka kama ni 40 pembeni, pembeni ya kula, pembeni ya mtaji. Hivi vitu mtakula, mmekunywa, lakini 40 iko na mwisho wa mwezi mpaka unahesabu mwisho wa mwezi utoe fungu la 10.
Lazima ukimwibia Mungu naye usitegemee mafanikio utayakuta.
Haiguswi. Sasa ukianza kukusanya zote unaziona nyingi. Hilo anaposema dada Justina, tunakuwa hatujui umepata nini. Sasa kuna kipindi nilikuwa nakaa na ndugu zangu, baadaye tukaona hata zile tulizoweka akiba tunaanza kuchukua tena tunanunulia mizigo, tukagundua kuna tatizo limeingia.
Mzigo.
Na kuna wengine, kuna jamaa wangu mmoja alikuwa amefungua maduka 8 pale pale Suka, kila pale pembeni yangu kidogo duka, pale chini ya kanisa kidogo duka, kila mahali akasema ngoja nidhibiti maduka. Wale unaowaajiri nao wanaiba, si ndio? Wale sio malaika wale wanaiba. Akakuta makreti aliyokuwa amenunua ya soda amebaki matupu, hayana chupa empty. Anakuta duka maduka yakafa yote, yakafa yote. Yaani kumbe kuwekeza vitu vingi kama dada Justina anavyosema sio kupata faida. Je, umeshika nini? Ndio maana hata neno linasema shika sana ulicho nacho.
Asije ndio akakunyang'anya.
Kumbe kinatakiwa ushike. Ni uongozi, wewe ni mama, shikilia sana. Ukianza kutangatanga huku kwingine kunaanza kuharibika. Tushike sana tulicho nacho.
Bora kukuza mtaji uliokuwa nao katika kile
Uliokuwa nao.
Unakuza mtaji alafu baadaye
ulichokuwa nacho. Wekeza katika kile
Nikiwa sipo
ndio sasa
ulichokuwa nacho.
mume wangu anauza.
unaenda kwingine.
Baada ya kugundua, lakini tuliumia tukakuta huyu kumbe kajenga matosa, kumbe huyu. Sasa wale walikuwa wanaangalia mwenzao wamejenga, wakawa wanakaa kimya. Baadaye akasema unajua mimi nilikuwa najua lakini sikutaka tu kuwaambia. Niliwaambia wote nyumbani kwangu siwataki.
Mimi naomba nitofautiane kidogo na nyie. Naungana na nyie kweli, ukifanya vitu vingi unaweza ukashindwa jinsi ya kuvisimamia. Lakini mimi bado naamini kwamba mtu anapotaka kuwekeza anaangalia, anaona fursa. Kwa mfano tu nije kwenye huo mradi wako wa kuku. Umesema wewe unataka ufuge kuku wa nyama, ni wa kuku wa nyama au ni wa mayai basi. Lakini kwenye huo mradi wa kuku pia mimi naziona kuna fursa. Kuna fursa ya kuweza kulima mboga.
Kwa kutumia mbolea unapata fursa.
mboga kwa kutumia ile mbolea.
Mboga sawa.
Kwa nini? Kwa sababu naangalia katika kuwekeza, naangalia je, nahitaji rasilimali gani? Kuna rasilimali na unatakiwa pia ukianzisha kitu, angalia kitu ambacho pia utakiwekeza kwa gharama nafuu, kwa zile rasilimali pia ambazo zinapatikana katika maeneo yako ya karibu.
Sawa sawa.
Rasilimali sio za kwenda kutafuta mbali. Naona kama sifa nyingine kwenye kuwekeza lazima zisiwe za gharama sana.
Na pia zisizo zenye gharama.
Sasa katika huo mradi wako tu wa kuku huo, mimi naona pia tayari kuna fursa ya kuweza kulima mboga, kuna fursa ya kuuza hiyo mbolea.
Kulima mboga na tulilima mboga.
Watu wanataka mbolea pia za kuku.
Na tulilima mboga sana sana tu tulikuwa tunazilima.
Kuna biashara mpaka za manyoya ya kuku, si kama watu wanajua. Ndio, kuna manyoya ya kuku pia watu wanachukua kwa
Hiyo mimi sijui.
Kutengeneza foronya, mapambo foronya, mito.
ajili ya mapambo, kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali. Zote hizo ni fursa. Haya basi, kama huwezi kuziwekeza, basi usiwe mchoyo dada Justina, tushirikishe sisi wengine jamani, kuna hii fursa kwa kuku, basi na nyinyi njooni mlime.
Kuna fursa moja mbili tatu unaweza kufanya hiki.
Ndio tunasaidiana pia, tusaidiane kina mama, tuhamasishe na wengine katika mtaa wako na jumuiya hizo.
Ni kweli.
Basi nyinyi siwezi kujikita kwenye kila kitu, basi nyinyi hebu kama mtaweza, hebu jiwekezeni katika kulima mboga mboga.
Upande huu.
Hizo mboga tutakula tena watu, bado soko ni sisi tena wenyewe. Sijui kama kuna mahali ambapo tumeshai kusikia kwamba mtu amekatazwa, ameambiwa usile mboga za majani. Lakini utasikia umekatazwa usile nyama.
Zile nyama.
Lakini mboga, matunda unaweza ukala. Na ni bidhaa ambayo unaweza ukaiuza muda wote, ina soko muda wote. Sema tu ni nani yuko wapi, saa nyingine labda ndio inakuwa ni changamoto au ni mboga gani inahitajika.
Na hususan kwa mboga za majani kwa hapa Dar es Salaam zina soko kubwa sana na zinalika.
Zina soko kubwa sana. Unajua watu wengine pia unaweza ukajisikia faraja unapoona umeweza kumsaidia mtu akaenda mbele.
Akasonga mbele.
Mbele.
Unasikia raha pia, unapata amani ya moyo pia kwamba yule ameweza, sio kwa majivuno, lakini unasikia tu furaha kuona
Kufanya
Unasema
yule amefanikiwa, yule amefanikiwa, na ndio upendo.
furaha kwamba huyu amefanikiwa, na waliofanikiwa wengi wamespecialize kwamba lazima hicho kitu ujifunze, ukijue hasara zake
Ukijua kinagaubaga.
Faida zake na hasara zake ndio
na faida zake.
na faida zake, uende nacho na vile vile ujue kwamba soko lako likoje, ili wateja wakuzoe, kwa sababu unafuga kuku miezi 3 umetoka tena kwenye soko.
ufanye.
Kwa hiyo sasa huwezi nani hauna,
Wakija bwana, una mzigo?
Sina.
Lakini kama
umeona,
Wanajua yule alishaacha,
sisi
lakini mtu anajua kabisa
anakufuta na namba yako.
Kwa hiyo tunajaribu kuweka kwa batch ya kwanza, ya pili, baada ya miezi mingapi natoa, nakuwa
nikija
kama sisi
continue.
Unakuwa hapa kauki.
mama yetu alikuwa anafuga kuku miezi 3 wakitoka ana miezi 2. Yaani walikuwa ni kuku au anauza, au ameshakomaa, au mayai wamezeeka, anawatoa, anafuga wengine
kwa sababu wewe huwezi uuze kuku utengeneze ice cream, upike sambusa.
Tena inafika mahali unaweza ukazidiwa na soko, kaniambia na mimi, kamwambia na yule, tukaweza
mpaka mwisho.
Amgagila.
ukatuhamasisha mpaka tukaanza kufuga na sisi.
Ndio.
Mwisho wa siku wewe unakuwa na uhakika wa kuuza kuku wako, na sisi tunauza.
Wako mwaka mzima, yani unafuga unauza.
Kwa sababu anaweza katokea mtu hata mwenye hoteli akakwambia bwana, mimi nataka wewe una supply kuku labda 500 kila wiki.
Kila wiki.
Unao huna. Lakini kwa kushirikiana labda
Na ndivyo walivyokuwa wanafanya kwa sababu walikuwa ni wa Magomeni, Oysterbay, Kinondoni, Msasani, wote walikuwa wanafuga kuku.
tuna nani? Tuna
Kwa hiyo kila mtu akiisha huko kama wanavyosema wako huko. Kisha huko kwa tulienda vizuri.
Okay. Kina mama wana nondo nyingi, nimefurahia sana kwa siku ya leo. Pasi na shaka na wewe mtazamaji utakuwa umefurahia, umepata kitu kidogo, japokuwa muda nao umetukimbiza. Anasema shika sana ulichonacho, hakikisha kwamba asije adui akakupokonya. Hakikisha umeshika. Kwa hiyo kina mama ametuhusia kwamba biashara uliokuwa nayo jitahidi katika kukuza kile ulichokuwa nacho, na badala yake kuweza kuwa na biashara nyingi, usimamizi nao ukakushinda. Fanya kile unachokipenda. Hii mimi napenda kusema kila siku. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Kwa siku ya leo tunaishia hapa. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Nilikuwa na mimi Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace. Till next time. Bye bye kwa sasa.
Bye.
Asante.
Tushikamane mikono.